Sasa tunaendelea kukodi PHP. Kwa hiyo tutaanza kabisa hapa PHP kwenda kuifunga hapo. Okay. Sasa tunakwenda kutengeza variable za kuweza kukamata input. Kwa kusema variable a, variable a ni sawasawa post. Kumbuka kule namba a iliwakilishwa nini na a vile vile. Okay, hapo aya, variable b kule iliwakilisha tendo. Variable b ilikuwa inawakilisha tendo, kwa hiyo teka hapo posti ambayo ndo b. B iliwakilisha tendo la kihesabu. Aya, variable nyingine ni c ambayo hii iliwakilisha namba c, namba ya ile nyingine. Okay, mpaka kufika hapo tumeshaandaa variable zetu. Sasa vizuri tutumie switch case. Switch case tofauti na kutumia, ilikuwa tuweze kutumia ta if else, else if, lakini wache tutumie switch case, iko faster kidogo. Kwa hiyo tutatumia switch. Ina maana switch ni kwamba endapo tendo limechaguliwa jumlisha, tunatakiwa A na B zijumlishwe. Endapo tendo litakuwa ni toa, basi A na B zinatolewa, na endapo tendo itakuwa ni gawanya, A na B itagawanya. Kwa hiyo simple instruction itakuwa namna kama hii. Kwa sisi hapa kwenye switch sasa variable yetu ambayo tunakwenda kuitest ni variable b. Variable b kwa nini? Kwa sababu hii ndio ambayo ina tendo na sisi tunakwenda kutest tendo. Ikiwa tendo jumlisha, basi A na C zinajumlishwa. Ikiwa tendo chaguliwa ni gawanya, basi A na C zitagawanywa. Ikiwa tendo ni kutoa, A na C zitatolewa. Kwa B yenyewe itabakia kama ilivyo. Hii ndio variable yetu ambayo tunakwenda kuitest kama hivyo hapo. Kwa hiyo tunaanza kesi ya kwanza. Kesi ya kwanza ikiwa hiyo variable iliyochaguliwa hapo, tendo lilochaguliwa, maanake kwa variable b ikiwa ni toa, basi hakuna shida, echo nini sasa kifanyike? A toa B, break, tuna break code break. Kisha hiyo tushemeza kwanza. Kesi nyingine, kesi ikiwa ni jumlisha, ikiwa tendo lilochaguliwa ni jumlisha, ambayo ndo hiyo hapo, basi hakuna shida. Tunachotakiwa kufanya hapa ni echo itupe matokeo gani? Matokeo ambayo tunataka kuyapata sisi sorry, hapa ni C sio B. Yes, C. Matokeo tunataka kuyapata sisi ni variable A jumlisha variable C. Shafika hapo, tuna break code break. Kesi nyingine, case gawanya. Case gawanya ni slash hapo, gawanya tunatumia slash hiyo. Ikiwa kesi ni gawanya, echo ituonyeshe nini sasa? Ituonyeshe kwamba variable A tunaigawanya na variable B, variable C. Okay, tunachofuata tuna break code, break execution. Tunamaliza kesi ya mwisho. Kesi ikiwa tendo lilochaguliwa sasa ni zidisha, star ndo zidisha eh? Amna shida. Echo itupe matokeo gani? Itupe matokeo kwamba variable A zidisha kwa variable C, break. Okay, mpaka kufika hapo tumeenda vizuri kabisa, tumeenda vizuri. Kwa ufupi tumemaliza hapo kukodi programu yetu fupi. Tuna save hapo, tunakwenda kwenye web server, start web server. Oh, tangazo, wacha ni stopishe. Okay, web server tayari iko started, nabofya hapo. Kumbuka faili letu tumeliita calculator, kwa tunarudi kwenye calculator hilo hapo, utaona hapo namba A tendo, namba B. Kwa namba A kwa mfano tunaweka 590 tendo kutoa, kwa tunakwenda kutoa. Okay, namba B, okay, namba B tuweke toa 90. Kwa ufupi hapo tutajua 590 toa 90 maana yake itabakia 500. Ehe, unatuma hapa hiyo hapo jibu 500 kama ulivyoliona hapo. Au tena wacha tubadilishe neno tuma, tuseke tuma, tuweke calculate. Kwa tunarudi hapa, tunakuja kuedit hapa, tusema calculate au kokotoa, kokotoa, kokotoa hapo, save hapo. Okay, tayari hapo tunarudi hapo, hiyo hapo kokotoa. Hebu tendo la kuzidisha kwa mfano sita zidisha kwa ngapi? Kwa nne. Sita zidisha kwa nne tunajua hiyo ni 24. Kokotoa, jibu hilo hapo 24. Tunakuja kutoa tuseme 600 kugawanya 600 gawanya kwa 300. 600 gawanya kwa 300 tunajua hapo jibu ni mbili. Kuja hapo jibu mbili hilo. Nyingine nini? Okay, je, sasa kama namba negative kwa mfano tisa toa 19 toa 10, tisa toa 10 tunajua haiwezekani, kwa itabakia negative 1. Jibu hilo hapo negative 1. Kwa fupi hiyo ndio simple calculator tumesha ikodi namna kama hivyo. Tukutane kipengele kinachofuata ambao ni part 2, ambapo tutakwenda kujifunza jinsi ya kukodi programu yetu nyingine katika zile ambazo nimekuonyesha mwanzoni mwa somo hili. Kwa hii ndio mwisho wa part 1 programu ya calculator.